Magufuli aingie madarakani na Rais Samia kuchukua baada ya Rais Magufuli kufariki, kuna funzo kubwa tumejifunza kwamba adui yetu amebadili mbinu, hategemei tena kugawa kura mbili tatu kwa makada wake wakatumbukize kwenye sanduku, hategemei tena kuwa na vituo hewa viwili vitatu. Funzo tuliolipata kupitia uchaguzi mkuu wa 2020, uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 ni kwamba sasa anayeiba uchaguzi sio CCM, bali ni mifumo yote ya vyombo vya dola ikiwemo mifumo ya ulinzi na usalama. Ndio funzo tulilopata. Vikao na mikakati ya kuiba uchaguzi kwa jinsi uchaguzi unavyoibwa. Funzo tulilopata sio vikao na mikakati ya tume ya uchaguzi peke yake, huo utakuwa ni uongo. Bila shaka huwa inakuwa ni mkakati. Idara ya usalama wa taifa bila shaka huwa inashiriki. Ingekuwa ishiriki ile inapua inanusa. Hauwezi ukawa na karatasi feki maelfu kwa maelfu zinasambazwa nchi nzima, zinakamatwa ovyo, idara ya usalama wa taifa isijue. Ukweli ni kwamba inashiriki na yenyewe. Bila shaka jeshi la polisi linashiriki. Maeneo yote tuliyokamata kura bandia, jeshi la polisi hata pale lilipopelekewa hakuna mtuhumiwa hata mmoja, hakuna faili hata moja lililofunguliwa kuchunguza suala la kura feki. Mnajua jibu lake ni nini? Ni kwa sababu lazima IGP Wambura ameshiriki kwenye mkakati wa kuiba kura. Huo ndio ukweli, lazima tuseme. Kwa hiyo kazi ya jeshi la polisi imebadilishwa kutoka kulinda maslahi ya wananchi, badala yake wamejipa kazi ya kulinda wizi wa kura kwenye uchaguzi. TAMISEMI walishiriki, na mwaka huu tusipokuwa makini na tume ya uchaguzi itashiriki. Hauwezi kuwa na kura feki kama hawajapewa na msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba wale makada wa CCM huwa wanapewa na wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo chaguzi hizi tatu zimeshatufundisha funzo moja muhimu sana, kwamba tusipoteze muda wa kupanga mbinu za kupambana na CCM. CCM imeshajifia. CCM sio chama cha siasa tena. Hata uchaguzi unavyoibwa na waambia wenyewe hawajui. Kama mlikuwa mjui. Wenyewe CCM, kaa na mwenyekiti wa CCM, kama atakuwa anajua ni hizo karatasi mbili tatu ambazo anapelekewa awape makada wake waingize kwenye sanduku. Lakini wanaoshiriki, adui yetu mkubwa ni vyombo vya dola. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni lazima na sisi tujifunze, tusiwe kama mazuzu. Rais Samia alitujia kwa sauti ya upole sana kwamba anataka kuleta mageuzi. Mimi nauliza Kigamboni, haya aliyoyaleta kuna mabadiliko mmeyaona nyinyi? Kuna utofauti gani kati ya Rais Samia na Rais Magufuli tuliouona wana Kigamboni? Hakuna, yale yale. Tena kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyaona ni makubwa zaidi kuliko yaliyofanyika wakati.